Karibuni, karibuni sana. Bwana wa amani anatupenda. Bwana wa amani kwa upendo mkuu ametujalia nafasi nyingine ama wakati mwingine mwema ili tukapate kusikia kutoka kwake. Tukapate kusikia sauti ambayo italeta ukombozi na wokovu kwa maisha yetu. Kwenu nyote ambao mnatufuatilia na mmekuwa mkitufuatilia katika njia ya mtandao na kanisa lote kwa jumla, na wale ambao mnapata sauti hii asubuhi hii, Mungu wa amani, Mungu wetu ana mpango mwema, ana mpango uliokamilika wa maisha yetu. Siku hii ni siku ambayo ametupea ili tukapate kumwabudu. Tutaenda kuomba ili tukaingie katika neno ya siku ya leo. Na popote ulipo na kuomba ili tukapate kuinamisha vichwa vyetu chini tunapomwomba Mungu. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakushukuru siku hii. Tunaliinua jina lako kwa upendo wako mkuu, kwa neema yako ya ajabu. Hata siku ya leo umetupa uhai, umetupa uzima, umetupa nafasi ingine njema ya kuishi, umetupa hata na pia neema ingine ya kuweza kusikia sauti yako. E Mwokozi Baba wa mbinguni, siku hii tunapoenda kusikia kutoka kwako, ninaomba neema yako, ninaomba kibali chako, ninaomba nguvu za Roho wako Mtakatifu sikapate kunena nasi. E Mungu wa mbinguni, ukatuelekeze ili Baba tukabarikiwe na wewe. Asante Mwokozi, Mungu wa amani, tuongoze katika kila jambo, tutendee wema, tutendee ukuu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Nilipokuwa nikijiuliza ni nini ambacho Mungu anataka tukijue ama tukielewe wakati kama huu, hali ilivyo jinsi ilivyo, Roho wa Mungu alikuwa ananielekeza ili tukapate kujua na kumfahamu Mungu, na njia ambayo alikuja kwangu nalo ama alijifunua kwangu ni kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, na akanipa ujumbe. Maana Mungu wetu ni Mungu asiyebadilika, ni Mungu aliyekuwa pale mwanzoni, ni Mungu aliye na ni Mungu atakayekuwa. Ujumbe ambao ulinijia kwa nguvu ni ya kwamba tusimhuzunishe Roho wa Mungu. Tusimhuzunishe Roho wa Mungu. Ninashukuru Mungu wa mbinguni, maana wakati alipoumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa amekamilika. Na katika ile hali ya kuwa mwanadamu alikuwa amekamilika, kuna jambo ambalo lilimtendekea mwanadamu, na lilipomtendekea mwanadamu, mwanadamu akaanza kufuatilia tamaa zake, akaanza kufuatilia mawazo yake mwenyewe. Na mwanadamu akaanza kutenda mambo ambayo ni chukizo. Jinsi ilivyo hata siku za leo, watu wanafanya mambo ambayo ni chukizo. Watu wanatenda matendo ambayo ni ya kuhuzunisha. Unaweza pata watu wako katika makanisa, unaweza pata watu wako katika uongozi wa dunia, unaweza pata watu wanaishi, lakini kuna halo jambo ambalo wanakosa kufahamu.
Wanakosa kutambua ya kwamba hawaishi kwa nguvu zao, ya kwamba hawaishi kwa uwezo wao, wanaishi kwa sababu kunaye Mungu aliyewapa uhai, aliyewapa uzima. Kwa sababu ya wanadamu kukosa kuwa na huu ufahamu, wanaanza kufanya mambo ambayo ni chukizo. Mungu wa mbinguni alipoumba mbingu na alipoumba mwanadamu, yeye aliumba akiwa anajua ako na uwezo wa kumweka mwanadamu, wa kumshughulikia mwanadamu katika kila jambo, katika kila hali, iwe ni hali ya kiafya, iwe ni hali ya kielimu, iwe ni hali ya kila aina yoyote. Mungu alikuwa na uwezo, na Mungu ako na uwezo wa kusimama na mwanadamu na mwanadamu akaishi amekamilika. Neno la Mungu ni neno ambalo ni Mungu mwenyewe. Ni neno ambalo linanena uhai, ni neno ambalo linanena ushindi na uzima wa mwanadamu. Mtu wa Mungu ama mtumishi wa Mungu aliyekuwa ananena nasi Jumapili iliyopita alisema ya kwamba tunaingia katika mpango wa kuomba, ama akaweka wazo ya kwamba tutaomba sana. Na ni kweli inatufaa sisi wanadamu tumuombe Mungu sana, maana tusipomuomba Mungu hatutajua ni vipi tutaweza kuishi jinsi Mungu anavyotaka. Hatutakuwa na ufahamu ya ni vipi tunavyoweza kuishi. Kwa maneno mengine ninasema ya kwamba ni kweli, ni vizuri tujue ukweli, maana ukweli wa Mungu utatusaidia hata tunapomuomba Mungu, tunapoliitia jina lake, tutakuwa na ufahamu wa ni nini tunachokifanya na ni nini tunachokitenda. Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 na mstari wa 6, neno la Bwana linasema ya kwamba wakati mwanadamu alianguka, wakati mwanadamu aliasi mapenzi ya Mungu, Mungu aligairi, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Na hili jambo likamhuzunisha Mungu, ikahuzunisha moyo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na wewe unayenisikiliza, wewe unayesikia sauti hii, umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Na kama tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, inatupasa kufanya nini? Hapa kuna jambo linalotupasa kufanya, kwa sababu tusipolifanya tutakuwa tunamhuzunisha Mungu. Na wakati ule mtu ama mwanadamu ama Mungu amehuzunika kwa sababu la tendo la mtu, hilo jambo linachangia mapigo, linachangia uadui. Unapohuzunisha mfalme, unapohuzunisha kiongozi yeyote, unapohuzunisha ndugu yako, matokeo hayakuwi mzuri. Hapo mwanzo neno la Mungu, wakati Mungu alihuzunika moyoni, kuna kitu alisema ya kwamba atamuondoa mwanadamu aliyemuumba, atamuondoa. He will blot out the man mwenye alimweka katika ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ametenda jambo ambalo ni la kumhuzunisha. Mungu wa amani, Mungu wa mbinguni atusaidie ili tukapate kufahamu Ya kwamba Mungu kwetu sisi tunafaa tuwe na ushirika na yeye. Tunafaa tuelewe na tumfahamu anataka tufanye nini, anataka tutende nini. Manake Mungu ni wa upendo na hawaachi wanaomtafuta, wanaomuomba, wanaoenenda katika njia zake, hawaachi. Anatembea na wao, na kuna mambo ambayo hawezi kubali yawapate. Kabla sijapeana kisa ama ujumbe wa siku ya leo, ukisoma katika kitabu cha Isaia 63 mstari wa 10, utaona pia wana wa Israeli wakimhuzunisha Mungu. Baada ya Mungu kuwakomboa, kuwatoa nchi ya utumwa, nchi ya Misri, wanamweka katika majaribu, wanatenda dhambi, hawafuati sheria za Mungu, hawafuati kile ambacho Mungu anawaambia watende. Akiwaambia wamtii, akiwaambia wasitende uovu, wanatenda maovu, na yale maovu yakamfanya Mungu akawa adui kwao. Kwa maneno mengine, siku ya leo ningependa wewe unayesikia sauti hii ukajua na kuelewa ya kwamba wakati neno la Mungu linapokukujia, wakati ule neno la Mungu linapoumbiliwa kwako na unakosa kutii neno la Mungu, kwa vyovyote vile hauwezi sema unafurahisha Mungu, unamhuzunisha Mungu. Ujumbe huu alipokuwa ananipa, inatupasa tumlilie Mungu, inatupasa tumuombe Mungu. Mungu amehuzunishwa na tabia za watu. Mungu amehuzunishwa na tabia za viongozi. Mungu amehuzunishwa na tabia zetu binafsi. Tunatenda mambo. Neno la Bwana linakuambia usiibe, watu wanaiba. Neno la Bwana linakuambia usizini, watu wamejaa hata katika makanisa na wanazini. Neno la Bwana linasema usimsemee mwenzako uongo, na watu wanatenda mambo kama hayo. Neno la Mungu linasema katika Isaia ya kwamba Mungu alipohuzunishwa na wana wa Israeli juu ya matendo yao, alingeuka akawa adui kwao. Na hakuna jambo ngumu na la hatari, wapendwa, ama wewe unayesikia sauti hii, kama kumhuzunisha Mungu. Maana ukimhuzunisha Mungu, Mungu sio kama mwanadamu, akisema amesema. Mungu akisema amesema. Ni jukumu letu, ni jukumu lako unaposikia sauti hii kubadilisha tabia. Kama umeona ya kwamba umekuwa ukimchukiza Mungu kwa njia moja ama nyingine, unawacha tabia, unasikia neno la Mungu, unachukua na unatii na unatenda jinsi Mungu anavyotaka. Na unapotenda jambo hilo linamfanya Mungu anafurahishwa na wewe. Lakini unapotenda kinyume, unamhuzunisha Mungu. Na vile alinipa huu ujumbe, nataka tuingie katika neno la Mungu kwa ufupi. Sita hubiri sana. Nitaenda kwa ufupi na tutaomba, na Mungu wa rehema zote atatufikia na atabadilisha maisha yetu. Twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza kifungu ni cha 15, kifungu hicho chote. Lakini nitasoma mstari kama miwili mitatu hivi na tutabarikiwa. Samueli wa kwanza 15, mstari wa 28 mpaka 30. Samueli wa kwanza 15 mstari 28. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekuraruria ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe.
Mstari 29, tena yeye aliye nguvu ya Israeli hatanena uongo, wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Mstari wa 30, akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa, na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako. Mungu abariki neno lake. Katika kifungu hiki cha 15 kitabu cha kwanza cha Samueli, kuna kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfalme, mfalme wa Israeli. Alifanyika mfalme kwa njia gani? Kutoka pale mwanadamu neema ya Bwana ilimuondokea. Mungu alianza mpango wa kuokoa mwanadamu, mpango wa kuhakikisha mwanadamu hajaenda mbali na uso wake, amuokoe, amkomboe. Na Mungu kukawa na wakati wa Musa, kukawa kunao sheria. Watu wana wa Israeli wakawa zile sheria hawazifuatilii, bado wanaendelea na kumhuzunisha Mungu. Mungu akaweka hata na waamuzi, wakawa pia wana wa Israeli hawafuatilii. Ikafika wakati wakaomba Mungu kwa kupitia kwa Samueli ya kwamba wanataka a king, mfalme awaongoze. Na Mungu kwa sababu mpango wake si aangamize mwanadamu, ni amkomboe mwanadamu. Mungu katika ufalme wake akasema, wacha niwapatie. Mungu hakuwanyima. Na vivyo ndivyo huwa mara nyingi inafanyika katika maisha yetu, ya kwamba tunapomlilia Mungu, Mungu anasikia na anatutendea. Tunapomlilia Mungu, Mungu anatusikia na anatutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Sauli akapeana, Mungu akamtuma Samueli ili amwage mafuta ama awapee Wanaisraeli mfalme atakaye waongoza. Na Samueli akafanya kulingana na vile Mungu alimwambia. Na wakati huu kunayo jambo ambalo lilikuwa linafanyika kwa wana wa Israeli. Na wakati ule walikuwa wako katika safari yao kutoka nchi ya utumwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati walikuwa katika safari, kuna kabila moja ya Waamaleki ambayo ilikuwa inawazuilia wale wana wa Israeli. Na Mungu sasa, kwa sababu amewapa mfalme, kuna jambo ambalo alimwangiza huyu mfalme kupitia kwa mtumishi wake, ya kwamba atawapeana wale Waamaleki mikononi mwake. Kwa nini? Kwa sababu kuna ukombozi ambao Mungu anataka kuona watu wake wameupata. Na kwa sababu mpango wa Mungu wa mbinguni ni ukombozi wa maisha ya mwanadamu. Mungu ni wa amani. Akapeana maagizo kwa huyu mfalme ambaye anaitwa Sauli. Akawaambia Mungu atawapeana wale Waamaleki mikononi mwake. Na akampa amri, akamwambia, kishaenda huko ukawapiga wote, maana nitawapeana mikononi mwako, uangamize na uue na umalize kila kitu, wanyama, mifugo, hata wanadamu wote waliokuwa pale katika hiyo eneo ya Waamaleki. Na neno la Bwana iwazi. Sauli alipotoka akaenda na uovu ukamuingia. Wazo na wale watu waliokuwa na wao wana Israeli wakaingiwa na wazo, wakaingiwa na tamaa zao, na tamaa za dunia hii, tamaa za mali, tamaa za sifa, tamaa za watu kujipendekeza zimefanya Mungu amehuzunishwa na wanadamu, zimefanya Mungu amehuzunishwa na matendo tunayoyatenda. Neno la Bwana linasema ya kwamba Sauli alipoenda akamchukua yule mfalme Agagi, mfalme wa Amaleki, akumuua, na Mungu alikuwa amesema hauawe. Jambo lingine, wale watu ambao Sauli alikuwa na wao walipoenda katika ile vita kuwapiga wale wa Amaleki, wakachukua kondoo, wanyama waliokuwa wanono, wakajichukulia. Walipojichukulia na kurudi, hili jambo likawa mbele za Mungu linaanza kuleta huzuni. Kwa nini? Neno la Mungu ilikuwa waende wamalize kila kitu, waue wamalize kila kitu, lakini hili halijatendeka. Mungu wa mbinguni atusaidie. Wanadamu wamekuwa watu ngumu wa kusikia sauti ya Mungu, wa kutenda vile Mungu anasema tutende. Mungu wa amani atusaidie tukapate kuelewa ukweli huu, maana Mungu sio kama mwanadamu. Na yeye vile alivyotuumba na sura yake na mfano wake, vile wewe ukikosewa unahuzunika na unaumia, ndivyo Mungu wetu wa mbinguni wakati anapoona tunaasi, wakati ambapo anapoona hatufuati sauti yake, wakati ambapo anaona jina lake alisifiwi, watu wanalidhihaki, wanatenda maovu kwa jina lake Mungu, mambo kama haya yanamhuzunisha. Na ndio nimesema tutamuomba Mungu aturehemu, arehemu nchi yetu, arehemu maisha ya wanadamu, maana hatuwezi kuishi bila Mungu, hatuwezi kuishi bila usaidizi wa huyu Mungu. Sauli akaweka Agagi mfalme. Neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akamtuma Samueli kwa Sauli. Alipokutana na Sauli, kuna jambo ambalo Samueli alimuuliza Sauli, umefanya vile Mungu alikuwa amesema ufanye? Akamwambia eh. Lakini hapa Sauli akamwambia, ninasikia mlio wa mbuzi, wa wanyama, ninausikia. Hapa ameenda kinyume, hajatenda, hajakamilisha kile ambacho Mungu alikuwa amemwambia. Kwa hivyo hapa kukawa kuna hali ya uasi, hali ya kutenda kinyume na vile Mungu ameangiza na vile Mungu amesema. Mtu ama watu mnaonisikiliza, inatupasa tumlilie Mungu, inatupasa tuliitie jina la Mungu. Ninajua ujumbe huu unapousikia, kunayo mambo ambayo unasema kweli, ama Roho wa Mungu anakunenea ya kwamba kuna katika njia hii umemkosea Mungu, katika njia hii umemhuzunisha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mpango wake kwetu ni kwamba tumwabudu, ni kwamba tumheshimu. Wewe unayesikia sauti hii, Je, unamwabudu Mungu? Unamwamini Mungu? Unatenda mapenzi ya Mungu? Na kama utendi mapenzi ya Mungu, na kama umwamini Mungu, unaamini nguvu za dunia hii, unaamini na unatukuza watu wa dunia hii pasipo na kumtukuza Mungu, unamhuzunisha Mungu. Wewe mtu ambaye umeokoka na utendi mapenzi ya Mungu, unatenda dhambi na unajua ukweli, unamhuzunisha Mungu. Mungu wa mbinguni na aturehemu. Mungu wa mbinguni tumemhuzunisha. Na maana ni roho. Mungu ni roho. Tunaposema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, tunasema tusimhuzunishe Mungu. Vile ulivyo na roho, Mungu ana roho na roho wake ni mtakatifu. Na ndio maana anasema ya kwamba tuishi maisha ambayo ni maisha matakatifu. Watu wako katika makanisa, watu wanahubiri Mungu, lakini matendo yao haienendi sawa na neno la Mungu. Hii ni hali moja ya kumhuzunisha Mungu. Tuache kumhuzunisha Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, tusikie sauti ya Mungu, tutii sauti ya Mungu, maana anapohuzunika tumeona ya kwamba anabadilika, anakuwa adui na anapigana nasi. Kwa hivyo mara nyingi kuna watu wamejikwaa, kuna watu wanateseka, kuna watu wamehangaika, kuna watu ambao hawajielewi, magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa ambayo yamelemea dunia yote. Haya ni mambo ambayo ni matukio ya huzuni ambayo Mungu anapata. Mungu hakutuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu amtese, amuhangaishe, amtumie magonjwa. Mungu alimuumba mwanadamu akafurahie ukuu wake Mungu. Lakini kwa sababu ya mwanadamu kuasi, kutenda uovu, kufurahia dhambi kuliko kumfurahia Mungu, haya mambo yanaleta huzuni. Na sababu ya hii huzuni ndio maana nimesema tunaenda kumlilia Mungu, tunaenda kumuita Mungu ili akapate kutusamea, ili akapate huzuni yake ikapate kutuondokea. Maana huzuni ya Mungu inapoendelea na kuwaka, mtu unayenisikiliza, huwezi pona ghadhabu ya Mungu, huwezi ongopa, huwezi pita, huwezi epuka kwa njia yoyote ile. Jambo peke yake ambalo ghadhabu ya Mungu ama huzuni ya Mungu haitakuwakia ni pale utakaposikia sauti yake na kuitii na kutembea katika njia zake, na unapofanya hivyo itakuwa heri kwako. Huyu Mungu, mstari wa 30 wa 29, Samueli wa kwanza 15. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hatanena uongo wala hataona ujuto. Mungu wetu, hata hali ikiwa ngumu kwetu kwa sababu ya uasi wetu, kwa sababu ya maovu yetu, Mungu wetu hawezi juta. Mungu wetu hawezi juta. Maana kwa nini? Kwa sababu haneni uongo. Na neno la Mungu tunaisikia ikihubiriwa katika makanisa, tunasikia ikihubiriwa katika mitandao, maredio, ma TV na katika njia nyingi sana tumeisikia neno la Mungu likihubiriwa. Wewe ambaye umewahi sikia siku moja neno la Mungu likihubiriwa, ulichukua hatua gani? Hapo ndipo mwanzo wa kila kitu. Ulisikia sauti ya Mungu, ulisikia neno la Mungu likihubiriwa, ulichukua hatua gani? Ama ulijiinulia miungu yao uabudu, ama ulijitafutia njia zako za kuishi? Napotenda yale ambayo hayaendi sawa na neno la Mungu, tunamhuzunisha Mungu. Tusimhuzunishe Mungu, tutii sauti yake, tuenende katika njia zake, na katika hali ile tutapata ushindi wa maisha yetu. Hebu na tukaombe. Baba wa mbinguni, Mfalme Mungu ishie milele, Wewe usiyebadilika, umenena nasi, umenena na mioyo yetu. Tumetambua ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli. Tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye hujuti. Tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu unenaye ukweli, hauneni uongo hata kamwe. Mungu wa mbinguni, mchana wa leo tumesikia neno lako, tunaomba neema yako, tunaomba ukatusamee, maana tumekuwa wagumu wa moyo. Mungu wa wana Israeli, Mungu wa Israeli haubadiliki. Mungu wetu, wewe unadumu milele, wewe unanena ukweli. Mchana wa leo tunaliitia jina lako, tunakulilia Mwokozi na mkombozi wa maisha yetu, Mungu ishie milele. Tazama uovu, tazama uasi, hata ulio katika mahali palipo patakatifu, watu kunena uongo, watu kunena mambo ambayo ni chukizo mbele zako. Mungu wa amani, tunakulilia Jehova, tunaliitia jina lako. Mungu wa amani, tusaidie, tusamee Mwokozi Mungu wa mbinguni, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, hata watu wa dunia, Mungu wa mbinguni, kuna wale Bwana wanafanya mambo ambayo ni chukizo, hata wengine wanainukia neno lako, wengine wanainukia kanisa lako. Mungu wa mbinguni, Mungu wa amani, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako, tukikushukuru Jehova Mungu wa amani kwa sababu ya mambo yanayotendeka, kwa sababu ya mapito ambayo tunayapitia siku kwenda ile ingine. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru ya kwamba ulisema ya kwamba hutatuacha, utakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Na ni kweli Bwana wa amani, maana umetupa uhai, maana umetupa uzima, tukakuabudu, tukakutumainie, tukaenende katika njia zako. E Bwana wa mbinguni, tumekuhuzunisha pale tunaposikia sauti yako, na tuchukue hatua Bwana ya kutenda kulingana na neno lako. Mungu wa mbinguni, Mungu wa amani, samea watu wako, tusamee Jehova, tunakulilia, tunakulilia Baba wa amani, tunakulilia Mungu mwenye enzi. Dunia yote ni kazi ya mikono yako, watu wote wanaoishi ni kazi ya mikono yako. Mungu wa mbinguni, vile wanadamu wanavyoumia ndivyo unavyoumia, vile mwanadamu anahuzunika ndivyo unavyohuzunika. Wakati ule Mungu wa mbinguni, uovu unatutawala, matendo na maovu, matendo ambayo ni chukizo. Mungu wa mbinguni, tunapotenda kama wanadamu, Mungu wa mbinguni unahuzunika. Na vile umesema katika neno lako, Mungu wa mbinguni, Mungu uishie milele, ya kwamba Mungu mtakatifu ulisema ya kwamba hautaharibu tena mwanadamu na maji, pale kitabu cha Mwanzo. Na Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya neno hili ambalo ulilolinena, Mtakatifu Mungu ishie milele, ninajua ni nyakati za hatari, ninajua ni nyakati zilizo mbovu. Mungu wa mbinguni, turehemu kwa neema yako, turehemu katika neno lako, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tunaposikia sauti yako, tusaidie he Bwana wa mbinguni kutembea katika neno lako, kutenda kulingana na neno lako, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, maana wewe ukaribu nasi, maana wokovu wako ukaribu nasi. Sifa zote ni zako, utukufu wote ni wako, maana wewe ni mwaminifu. Tutie nguvu, tuongoze Bwana kwa Roho wako, ili tukatende mapenzi yako, kwa jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Neno hili ni neno la msaada, ni neno la kutusaidia, maana tunapoishi katika kuelewa na kujua ya kwamba tunapotenda mapenzi ya Mungu, hili jambo linamfurahisha, alimhuzunishi. Hapo tumekombolewa, tunapata wokovu wetu, tunapata ushindi wetu. Pengine umesikia sauti hii, Na yapo mambo mazito unayapitia, unateseka, unaumia, uko pale, haujawahi okoka, haujawahi peana maisha yako kwa Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni kwa sababu ya upendo wake mkuu akampeana Yesu Kristo kwetu ili atakayemwamini aokolewe, awe na uzima wa milele. Wewe ambaye hujaokoka, Mungu anakupenda na upendo mkuu. Mungu anakujali. Usiendelee na kuteseka, usiendelee na kumhuzunisha Mungu kwa njia ile ambayo ni ya kukataa wokovu, kwa njia ile ambayo ni ya kukataa neno la Mungu. Mpe Mungu maisha yako, naye atakuokoa. Mpe Mungu maisha yako, naye atafurahia ndani yako. Maana huzuni inakuja wakati ule unapata mtu anafanya kinyume cha mambo ama maadili, mipangilio, sheria ambazo zimewekwa. Naye Mungu wetu tunapomgeukia, unapopeana maisha yako kwake Yesu Kristo, anakukomboa na anakuokoa na anaondoa huzuni. Maana wakati Sauli alitambua na akajua ya kwamba kumefanyika hivyo na ufalme utaondolewa. Kuna jambo moja hapa lilitendeka, huo mstari wa 30, ya kwamba alimuuliza Samueli ya kwamba apate kumuomba huyu Mungu, kwa sababu amejua imekuwa na imefanyika. Na neno la Mungu linasema ya kwamba akamwabudu Mungu na ikawa ndivyo hivyo. Kwa hivyo neno la Mungu limekuja kwako. Mwamini Mungu siku ya leo. Kiri na kinywa chako siku ya leo na wokovu. Na kama kuna ghadhabu na kama kuna jambo ambalo lilikuwa Mungu amekuwa, kwa maneno mengine unaweza sema ni kama Mungu anipendi, ni kama Mungu anioni, hii mateso ninapitia, hii mahangaiko ninapitia. Si eti kwamba Mungu haoni, anaona. Ni wewe umemhuzunisha kwa njia ya kutomtambua na kwa njia ya kutomkiri. Mkiri siku ya leo, utaokoka na maisha yako yatabadilika, maana Mungu ni Mungu wa upendo mkuu. Kama unaamini maneno haya, ningependa uinamishe kichwa chako chini, pata kuomba haya maombi nyuma yangu, na siku ya leo wokovu utaingia katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, wewe ndiye uliyeniumba. Mungu wa mbinguni, neno lako siku ya leo umenena nami. Mungu wa mbinguni, nimekutenda dhambi, nimekukosea kwa njia ya kuasi neno lako, nimekosa kwa njia ya kutambua ya kwamba wewe ulikuja kuokoa. Siku ya leo, Mungu wa mbinguni, nimekuhuzunisha kwa kutotii neno lako. Siku ya leo nimeamua ndani ya moyo wangu kukufuata Bwana wa mbinguni, kukufuata Bwana wa amani. Mungu wa mbinguni, siku ya leo ninakiri na kinywa changu ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo nisamee, siku ya leo nitakase, siku ya leo wacha maisha yangu yakabadilishwe nawe katika jina takatifu la Yesu. Asante Bwana kwa kuniokoa. Asante Bwana kwa kunipenda. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mkuu. Jina lako litukuzwe. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wacha nikakuombe. Baba Mungu ishiye milele, watu wako wamesikia sauti yako, na wengine kwa njia ya mtandao neno hili litawafikia wakati mwingine. Ninakushukuru maana neno lako ni upanga ukatao. Ninakushukuru maana neno lako ni kama nyundo. Ninakushukuru Jehova Mungu wa amani. Ninaomba neno lako maana ni takatifu. Wote ambao imewafikia na wote itakaowafikia, Mtakatifu Mungu wa mbinguni, ikavunje kazi zote za adui. Mungu wa mbinguni, ile pasia yote ambayo shetani aliweka ili watu wako, ili watu wasitambue wema wako na ukuu wako, na watafute njia ya kuenenda katika njia zako, watafute njia ya kukufurahisha. Bwana wa amani, ninakuomba asubuhi ya leo, ninakuomba mfalme wa mbinguni, ya kwamba Mungu wa mbinguni, neno hii itaenda kubadilisha maisha yao. Ninaomba ya kwamba Mungu wa mbinguni, neno hii wanapoisikia, neno hii wanapoichukua, Mungu wa mbinguni, na kubadilisha maisha yao, wakaishi maisha yanayokukupendeza, wakaishi maisha ya neno, wakaishi maisha ya maombi. Ninaomba Baba wa mbinguni, usiwapungukie, usiwapungukie, bali Mungu wa mbinguni, wokovu wako ukapatikane, ushindi wako mkuu ukapatikane katika jina takatifu la Yesu Kristo. Maana wewe ni mwingi wa rehema, na maana jukumu lako kuu Bwana wa amani ni ukombozi wa mwanadamu, na ninakushukuru maana walio wako hawatapotea, wanaokutumainia, wanaokiri na vinywa vyao, Mungu wa mbinguni hautawaacha, bali utasimama na wao mpaka ukamilifu wa dahari. Asante Mwokozi, maana Mungu wa mbinguni, baada ya maisha haya, baada ya ulimwengu huu, Mungu wa mbinguni, tutaishi pamoja na wewe, tutakusifu milele, maana Mungu wa mbinguni tumekutambua, na Mungu wa mbinguni umekuwa Mungu msaada wetu. Saidia kila anayesikia, Mungu wa mbinguni, pasipatikane na roho yoyote ya kusimama na kupinga neno lako. Wanaosimama, maroho machafu, maroho yote ya kuzimu, maroho yote ya mashetani yanayozuia neno lako lisifanye kazi, ili watu wako Mungu wa mbinguni waendelee na kuteseka. Ninasimama kinyume na hizo maroho katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wa mbinguni ya kwamba utaenda kusaidia yeyote ambaye amesikia sauti hii na atakayesikia sauti hii kusimama wema na kuwa mshindi, maana wewe Mungu, wewe ni Mungu ambaye uko upande wetu na unawatii na unawapenda wanaokupenda, Mungu wa mbinguni. Asante Mwokozi, asante Mfalme mwema, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na unaenda kutenda makuu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. E Bwana Mungu wetu, ponya kanisa la nchi yetu ya Kenya, ponya kanisa lako ulimwenguni kote. Mahali kumewekwa vizuizi, Baba, vizuizi vyote vikaondolewe, maana wewe Mungu wa mbinguni, ugonjwa ni nini mbele zako? Shida ni nini mbele zako? Vita ni nini mbele zako? Baba Mungu wa mbinguni, unaweza mambo yote, unatawala Mungu wa mbinguni, mbinguni na hata duniani. Hivyo Bwana wa mbinguni, hakuna jambo lililo ngumu mbele zako. Hivyo Bwana wa amani, ninakushukuru Bwana, maana mapito ambayo ulimwengu na dunia inapitia, Mungu wa mbinguni, ni neno lako inaendelea na kutimia. Na ninakushukuru Bwana wa amani, kwa sababu kanisa lako litasimama, mlima wako utainuliwa juu ya milima yote, maana ni kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Mwokozi, asante Mfalme mwema, asante Mfalme mkuu, maana umesikia, maana utatenda kwa utukufu wa jina lako. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. E Baba wa mbinguni, bariki kanisa lako, wapendwa wa kanisa hili, viongozi wa kanisa hili, Mungu wa mbinguni, wakapate neema na kibali mbele zako, maana Mungu wa mbinguni wamesimama na kazi yako. Mtakatifu Mungu uishiye milele, wale ambao shetani anawalemea, Mungu wa ajabu, ninaomba ukombozi wako wa ajabu, ninaomba ukombozi wako mkuu ukawafikie kwa jina takatifu la Yesu Kristo, ili tukajue jinsi za kukufurahisha, wala sio njia ya kukuhuzunisha. Ee Mwokozi, sifa na utukufu zikakurudie, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Wewe ambaye unaishi maeneo ya Athi River ama unaishi karibu na Athi River, tuko Ngimu, kanisa ni Faith Victory Church. Tunakukaribisha siku yoyote ile unapotembea Ngimu, ukiulizia Faith Victory utaelekezwa kuja, utatupata, utabarikiwa pamoja nasi. Na wale ambao mnaishi mbali na sauti hii Ama mmekuwa mkitufuatilia. Maombi yetu ya kwamba Mungu wa amani ataenda kuwawezesha na kuwaunganisha na watumishi walio wa kweli, watakaowakuza katika neno la Mungu, watakaowakuza katika neno linalomfurahisha Mungu, na mtaendelea na vyema katika wokovu na jina la Bwana litatukuzwa. Mungu wa amani awapiganie, Mungu wa amani awashindanie, maana yeye ni Jehova Nisi na atatushindania katika kila jambo, atatupa ushindi wake. Neema ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote tutakapo pata nafasi nyingine, maana tutapata, tutaendelea na neno la Mungu na jina la Bwana litatukuzwa. Neema ya Bwana, amani ya Bwana. Amen.